Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, nipo hapa kukujuza kuhusiana na taarifa inayomhusu mfanyabiashara wa mtandaoni anayefahamika kwa jina la NIFFER, ambaye siku ya jana aliripoti kituo cha polisi huko Dodoma baada ya agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba anapaswa kuripoti kituo cha polisi chochote kutokana na kitendo chake cha kuchangisha michango kwa ajili ya wahanga wa Kariakoo, jambo ambalo kimsingi alikuwa analifanya kinyume cha sheria. Kwa sababu hakuwa na kibali chochote, hana organization yoyote ambayo inamwezesha yeye kukusanya michango hiyo kwa watu mbalimbali. So hiyo inaonekana kama vile ni njia ya utapeli na vitu vingine ambavyo kimsingi ni kinyume cha sheria. Sasa taarifa mpya kutokea jijini Dodoma ni kwamba NIFFER amesafirishwa kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi yake. Akizungumza leo Jumanne Novemba 19, 2024 jijini Dodoma, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma Anania Amo amesema NIFFER amekamatwa na polisi baada ya kujisalimisha jana. Alijisalimisha jana baada ya kumtafuta, tayari tumemsafirisha kwenda jijini Dar es Salaam. So hiyo ndiyo taarifa mpya kutokana na hiki kitu ambacho kinaendelea kinachomhusu mfanyabiashara NIFFER. Rick Media tunaendelea kupa update zaidi kuhusiana na issue hii nzima ya NIFFER, nini ambacho kitaendelea, atafikishwa mahakamani au kuna hatua gani nyingine za kisheria ambazo zinaenda kuchukuliwa. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.